Hello, hello mtazamaji wa Roc TV, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha gari lako. Uko na mimi mchambuzi wako mbobevu Dr. Mechanics, kipindi ambacho kitakusaidia kulijua gari lako vizuri, na kama uko kwenye manunuzi ya gari itakusaidia kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Sasa dunia ya leo, kununua gari ambalo lina ulaji mzuri wa mafuta alafu lina staili nzuri sio kitu cha kuonea haya hata kidogo. Naweza nikakwambia leo niko na gari ambayo ina ulaji mdogo sana wa mafuta. Tanzania hii hakuna gari inaweza ikaishinda hii gari, hasa kwenye ulaji wa mafuta. Na hii gari ni Toyota na ni gari ambayo tunaiona kila siku, lakini tunaidharau. Naweza nikasema leo niko na mashine moja matata sana kutoka Toyota, nayo ni Toyota Aqua. Ni gari fulani ndogo, lakini kiufupi ni kwamba hii sio kibakuli. Miaka 1990 Toyota wakaamua kutengeneza hybrid. Ni gari ambazo zinasaidiana na petrol engine na zinakuwa na mota ya umeme. Wakatoa generation ya kwanza kabisa ya Toyota Prius. Generation ya pili ya Prius ikaanza 2005 mpaka 2009. Lakini ilipofika 2010 Toyota wakagundua watu wengi wanapenda Toyota Prius, lakini Prius ni gari kubwa ambayo ni very expensive. Wakaona kwa nini tusitoe mbadala wa Toyota Prius kwa wale watu wanaopenda gari ndogo kwa ajili ya masuala ya mjini na wale watu wanaotaka gari za hybrid kutoka Toyota lakini hawana bajeti kubwa sana. So generation ya tatu ya Toyota Prius 2010 ilivyoanza, wakatoa Prius ndogo au mtoto wa Prius wakaita Prius C Marekani, ambayo ndio gari tulionao hivi leo, ambayo Toyota sasa Japani wanaita Toyota Aqua. Ni bonge moja ya gari. Mshtue jirani yako, chukua popcorn. Leo tunaenda kujifunza in deep all and everything about Toyota Aqua. Stay here with me. Sasa kimuonekano wa Toyota Aqua, hii ni cross hybrid kati ya Toyota Vitz na Toyota Auris. Ni kama walichukua Vitz na Auris wakapata gari moja. Inakuwa na dynamic lines fulani na curves. Kiukweli mimi muonekano wa pembeni wa Toyota Aqua huu unanivutia sana. Hasa hii rangi inavutia sana. Wheelbase yake ni inchi 102. Ina space nzuri sana Aqua ndani. Ukiangalia hii nje ilivyo, lines zake kutokana na drag coefficient iwe ndogo, unaweza ukahisi ni kagari ambako ndani kimejibana sana, lakini to a surprise hii gari ndani ina space nzuri sana. Tutaona tunapoangalia muonekano wa ndani. Nimependa pia side mirror ni kubwa. Gari nyingi sana za Toyota zinakuja na side mirror ndogo, hasa hivi vibakuli kama hivi, yani vigari vidogo vidogo. Lakini hichi kibunju bwana, side mirror yake ni kubwa sana. Sasa hii imekuja na wheel caps, haina alloy, lakini madaraja ya juu yanakuja na alloy, au sio bwana? So ni gari ambayo ina unyama wa kutosha sana. Toyota Aqua muonekano wake wa nyuma ni LED, full LED. Hata boot space yake pia ni ya kutosha sana. Lakini hata ukiangalia muonekano wake wa mbele pia inakuja na LED lights HID ambazo ni taa ambazo za kisasa sana. Sasa kwenye Toyota Aqua kitu ambacho ni interesting ni engine. Sitaongelea sana muonekano. Leo nataka tuongelee kuhusu engine na tuta deep au tuta dig in technologically, kitaalam zaidi, au sio bwana? Toyota Aqua imekuja na injini moja peke yake, ni 1NZ FXC ikiwa na mota ya umeme. Tukianza na hii 1NZ FXC CC 1500, unaipata kwenye Rumion New Model, unaipata kwenye Fielder, Axio, Premio, you know, you name it. Lakini hii ni engine ya petroli tofauti kidogo, 1NZ hii ni tofauti na hizi nyingine kwa sababu hii inatumia Atkinson Cycle petrol engine, sawa? Sasa Atkinson Cycle ni modification ya Otto cycle. Engine yoyote unapokanyaga mafuta, intake valves zinafunguka kuruhusu mchanganyiko wa hewa na mafuta kuingia kwenye engine. So Atkinson cycle ya mfumo wa kwenye hii engine ni kwamba itafanya zile intake valve kufunguka muda mrefu, sawa, hasa during compression stroke. Tunapofanya hivi tunapunguza compression ratio, lakini expansion ratio inabaki the same. Matokeo yake ni utapata engine yenye ulaji mzuri sana wa mafuta during intake stroke, lakini hiyo hiyo engine itaweza kutengeneza nguvu kubwa sana kwenye combustion stroke. Hiyo ni pure physics, usiumie sana, usiumize akili sana, watu wa physics wanakuwa wamenielewa. So kifupi, engine ya petroli ya 1NZ ni Atkinson cycle petrol engine. So ina ulaji mdogo sana wa mafuta, lakini ina produce nguvu kubwa sana. Hapo tukiangalia kuna inverter. Sasa hii ndio mota yenyewe. Sasa leo nataka tujifunze vizuri kabisa Prius inafanyaje kazi. Kitu cha kwanza, Prius C au Toyota Aqua haina starter. Sawa? Hii gari unapoiwasha ni motor generator 1 ambayo iko chini pale kwenye gearbox ndio inayowasha gari yako. Cha kwanza hicho. Cha pili, hii gari haina alternator. Sawa? Inakuja na betri la hybrid la volti 201 DC, lakini inakuja na volt belt dogo pia la volti 12, japo kwenye hybrid wanatumia sana volti 14 hasa kwa ajili ya kupower essentials kama dashboard, taa, au sio bwana, taa za gari yako ndani, taa hizi za mbele, sawa. Sasa ile beti kwenye magari mengine inatumika alternator kuchaji, lakini hii gari hii inverter ndio ita downgrade ule umeme na kupeleka kwenye ile belt ya volti 12. Sasa Prius inachaji vipi? Watu wengi wanajiuliza sana maswali wakisema hizi gari zina umeme mkubwa sana. Ehe, kwa sababu tumesikia zina mota ya umeme. Gari yoyote unapofunga breki, ehe, kuna kinetic energy inatokea pale, huwa inapotea. Kwenye Prius, kwenye tairi za mbele imewekewa mfumo unaitwa regenerative braking system. Unapokanyaga breki kwenye Toyota Aqua au Prius C, ile kinetic energy inayotokea pale, motor generator 2 ina convert into electricity, inaenda kuchaji hybrid battery ambayo iko chini ya siti za nyuma za hii gari. Ile betri yote ina volti 201 DC. Zinakuja zile volti zote hapa kwenye hii inverter. Sawa, eh? Kazi ya hii inverter ni kukuza ule umeme na inakuza kwa kupitia vitu tunaviita IBTQ transistors. Inakuza ule umeme mpaka volti 601 AC. Baada ya kuukuza na kuconvert kutoka ku DC kwenda AC, inaanza kusupply kwenye gari lako. Compressor ya Toyota Aqua ni ya umeme, so compressor itapewa umeme. Kuna muda hii gari unaweza ukatumia umeme au unaweza ukatumia petrol engine au unaweza ukatumia petrol engine na umeme. So motor generator 2 pia inaendesha matairi ya hii gari. So inverter pia itasupply umeme kwenye zile mota. So Prius kuna muda ambao utatumia umeme tu peke yake kuendesha gari lako, ambao hii inverter itasupply umeme kwenye motor generator 2 itaendesha tairi zako. Sasa betri likishapungua, au sio bwana, umeme na muda huo haukukanyaga breki, which means regenerative braking haipo muda huo, engine ya petroli inawaka. Sasa engine ya petroli ikishawaka, motor generator 1 ndio inatumika kuchaji hybrid battery, sawa. Ikishajaa ile hybrid battery, engine ya petroli inazima, sawa. Umeme unakuja hapo unakuwa converted, unaendesha. So muda wote hii gari unakuwa unatumia hivi vitu, unatumia moto ya umeme peke yake, engine ya petroli inawaka, vinafanya kazi pamoja, inazima, unatumia umeme. Ukifanya heavy acceleration, sawa, unatumia zote, utatumia motor generator 1, motor generator 2, engine ya petroli na inverter ya umeme vinafanya kazi pamoja. Ndio maana hizi gari zina horsepower 105 lakini inakimbia vibaya mno. So kifupi, mtu siku nyingine akikwambia Toyota Aqua au hybrid Toyota Prius zina umeme mwingi, well, anawezekana tu akwenda shule au ameamua tu kukaza akili. Umeme ni ule ule DC na AC, strategy za umeme ni zile zile. Umeme humu ndani ni wa kawaida sana. Sasa 1NZ ya Toyota Aqua, Toyota waliamua kutumia water pump ya umeme. Sawa, eh? Kwenye zile gari nyingine water pump ni za mechanical, lakini water pump ya 1NZ FXE ya Toyota Aqua ni ya umeme. So unapoendesha hii gari, epuka sana kuendesha hii gari wakati check engine imeshawaka. Sasa water pump ya hii gari inakufa, sawa, with time. So ikifa mara nyingi check engine itawaka. So kama unaendesha Toyota Aqua na check engine imewaka, weka pembeni, jua tatizo ni nini. Ukiweka mashine ikileta water pump, hakikisha unaenda una fix. Sasa water pump ambayo inakuja na hii engine ya 1NZ FXE, kama itakufa na utaendelea kuendesha hii gari, ina maana yake hii gari itachemsha na utaua head gasket. Ina very hiyo tatizo kubwa sana la kuua head gasket, kwa sababu la watu wanaendesha wakati check engine imewaka, water pump imekufa na inaua head gasket. Lakini ile water pump mle ndani kuna kitu kinaitwa kiimpeller. Ni kiraba fulani ambacho kinasaidia kupampu maji na suction. Sawa? Sasa kile kiraba kikishakufa kile, water pump yako haitaweza tena kuvuta maji kupeleka kwenye engine. Kwa hiyo in most cases kama una Toyota Aqua imekufa water pump, nenda kabadilisha kale ka impeller, ndio huwa kanakufa kale. Water pump kuiyo yenyewe kama yenyewe ni kazi. Kale ka impeller kanauzwa Alibaba, unaweza ukakachukua 30,000, 50,000, ukaja ukakabadilisha kale, your water pump will be safe. Kuna watu wanaendesha Toyota Aqua wakati zina misfire. Kuna watu wamenitafuta wawili watatu, wamelalamika Toyota Aqua zao zina misfire. Sasa misfire hybrid ni tofauti na misfire ya petrol engine au diesel engine ya kawaida. Sawa? Inapokutana engine na gearbox kwenye gari za kawaida kuna kuaga kuna torque converter, lakini hii gari kuna kitu kama clutch kiko pale.
Kimewekwa pale kama torque dampener, kitu ambacho kina absorb vibration, kwa sababu unapowasha hii gari, motor generator 1 inapowasha hii gari, ile mota ni very powerful, inatumika, inakuwa na vibration kubwa sana. So ile clutch ndio ina absorb ile vibration. Sasa hybrid Aqua ikiwa ina misfire, kwa sababu ilivyotengenezwa ni kwamba mzunguko wa engine unatakiwa uendane na mzunguko wa mota. Sasa kama kuna misfire, maana yake RPM ya engine haitakuwa sawa, which means mzunguko wa engine hautaendana na mzunguko wa mota. So pale kutatokea kama vibration ambazo zitakuwa kama kaka kaka kaka, yani kama umeua engine. Sasa ile torque damper na ile clutch haitafanya kazi ya kuabsorb vizuri, so utapata ile misfire. Ndio maana misfire kwenye Aqua unaweza ukahisi gari mtu engine amenock, lakini tu ni sababu ya misfire. Sasa misfire inasababishwa sana ni kwa sababu hii gari inakuja na EGR. Toyota Hybrid ni gari ambazo zina emission control ndogo sana, lakini Toyota wakaamua kuweka EGR kwenye hii gari. EGR kirefu chake ni exhaust gas recirculation. Zile exhaust gases zinazotoka kwenye exhaust yako, badala ya kutoka zote nje kwenye mazingira zikachafua sana mazingira, kuna baadhi zinarudishwa, zinapita kwenye EGR, zinapoozwa kwenye EGR cooler, alafu zinarudishwa ndani kwenye engine. Lakini vile vile tunapofanya hivyo tunakuwa tumepunguza kiwango cha nitrogen oxides ambazo ni hewa hatari sana kuingia kwenye mazingira zinazotengenezwa hasa kwenye high temperature kwenye combustion chamber. So tunaporudisha ile hewa tunapunguza ile temperature. So kiufupi EGR inafanya kazi kwa ajili ya emission. Sasa ile EGR kama unatumia mafuta machafu, sawa, kwa sababu hewa inayotoka pale inatumika hewa ya exhaust, manake exhaust yako itakuwa inatoa hewa chafu sana. Inaporudishwa pale kwenye EGR ita block. Kwa hiyo kama una misfire kwenye Toyota Aqua, most tatizo linakuwaga ni EGR. Ichukue, ifungue, isafishe, utakuwa uko safe. Lakini ukiangalia kwenye mlango wa nyuma kushoto kwenye Toyota Aqua kuna feni pale, kwa sababu position ya hybrid battery ya hii gari imewekwa chini ya siti. Sasa kushoto pale kuna vent ambayo kuna feni ambayo inaruhusu hewa kuingia ili kupooza hybrid battery yako. Sasa kama unatoa lifti, watu ambao wanaingia na michanga, au wewe sio mtu wa kusafisha gari mara kwa mara, ule mchanga unaingia kwenye feni una block. Ukiblock pale feni inashindwa kuzunguka, inashindwa kupooza hybrid battery, ndio utashangaa mtu gari na 140,000 kilomita 120,000 kaua hybrid battery. Betri la Toyota Aqua hybrid unatakiwa uanze kuwaza kulibadilisha gari ikifika kilomita 300,000. Na kuna hybrid ambazo za Aqua zimetembea mpaka kilomita 500,000 zikiwa na original battery, au sio bwana? Sasa upande wa maintenance ya hizi engine ni very simple. Hii gari inakuja na water pump mbili. Kuna water pump kwa ajili ya kupooza hybrid system, kwa sababu inverter inapokuwa ina convert ule umeme kupitia IGBT transistors, kunakuwa kuna joto kubwa sana linatengenezwa pale, so inabidi ipoozwe, ndio kibobo chake hichi hapa. Kwa hakikisha pia gari yako muda wote hii coolant ya hapa kwa ajili ya hybrid system upoozaji iko vizuri, lakini vile vile fuatilia pia upoozaji wa rejeta ya kawaida kwa ajili ya engine pia angalia upoozaji wake, system yake inatakiwa iwe vizuri. Hii ni 1NZ inatumia 5W30 oil ya kawaida sana. Kwenye CVT hii ina electric CVT, sawa? Haina actual pulley mle ndani hii gari. Ni kwamba zile motor generator 1 na motor generator 2 ndio zina act kama gearbox ya hii gari. Kwa hiyo inabidi utumie Toyota ATF WS. Muda ukifika weka hiyo fluid kwa sababu inasaidia pia kupoza zile mota za umeme. Sasa hebu tuingie ndani alafu tuone muonekano wa Toyota Aqua. Hebu nataka usikie huu mlango vizuri. Sasa niko ndani ya Toyota Aqua. Kumbuka nilikwambia hii gari ina wheelbase ya inchi 102, lakini Toyota wameweza kusqueeze space ya kutosha sana. Hii siti nimeisogeza mbele ili uone comfortability ya hii gari. Cha kwanza nilichokipenda ni seating. Siti ziko very comfortable. Siti ni kubwa. Hii gari ni 2014. Siti ni kubwa, alafu zina leather ambayo ni quality nzuri. Lakini nimependa pia design ya hii dashboard hapa mbele. Material choice ni plastic, lakini sio cheap plastic. Yaani sio ile plastic ambayo utasikia kwararara kwararara. Ni plastic nzuri. Alafu nimependa dashboard yake, layout yake. Sijajua kwa nini Prius wameamua zote tu abiria pia anaona speed, which naona ni kitu kizuri. Lakini pale kuna information nyingi sana kwenye dashboard. Kuna geji ya mafuta pale inaonyesha kabisa mafuta yako low, Lakini kwa sababu this is a hybrid, hapo ukiangalia pale kuna ile EV imeandika, maana yake tuko kwenye electronic mode kwamba tunatumia umeme hapa. So hii gari unaweza ukaipaki sehemu ukatumia umeme fresh kabisa. Betri likipungua, petroli engine inawaka, inachaji, likifika pale nusu au full, engine inazima, unaendelea kula mpozo. Kuna information nyingi sana pale. Ukiangalia odo ya hii gari kilomita imetembea kilomita 100,000 na kama na ushe hivi, au sio bwana? Kwa hiyo ni gari ambayo ina mileage nzuri pia. Lakini ukiangalia pale kuna average kilomita per liter. Sasa Prius C au Toyota Aqua, hii gari kama nilivyosema ina ulaji mzuri sana wa mafuta. Inaweza kutembea mjini kilomita 30 kwa lita moja mjini. Sehemu kama kuna foleni kali sana inaweza kufika 35. Sasa hybrid ni vice versa. Hybrid inapotokea foleni kali sana, bumper to bumper, inatumia mafuta vizuri kwa sababu unatumia a lot of braking. Unapotumia a lot of braking, regenerative braking inakuwa ni ya kutosha, kinetic energy inakuwa ya kutosha, motor generator tu inapata energy kubwa sana ya kuconvert kwa umeme, kuchaji hybrid battery lako, unatumia umeme tu. So kwenye foleni kali hii gari ndio unashangilia kwa sababu ile simama twende simama, ile brake, ile energy inayotokea pale unyama sana. Ikiwa sehemu kama open open hakuna foleni kubwa sana, inaenda kilomita 30. Foleni kali sana inaenda kilomita 35. Safari inaenda mpaka kilomita 28. Well, safari inatumia chini, ulaji wa juu kidogo ni kwa sababu unatumia sana engine ya petroli, kwa sababu utahitaji a lot of power. Lakini material wise waliotumia humu ndani, naweza nikasema Toyota ni excellent. Sawa, eh? Ukiangalia hii sitting position ya dereva unaweza ukainyanyua juu. Ukiangalia steering ni na unyama wa kutosha sana, na zile high trim zinakuja na button pia kwenye steering. Kwa hiyo hapa kuna odo, hapa kuna display, hapa kuna saa, AC yake ni very easy, feni hapo unapunguza na kuongeza joto, unyama wa kutosha. Upande wa storage pia naona kuna storage hapo, unaweza ukaweka vitu. Kuna glove box hapa, unafungua hapa glove box ni ya kutosha sana. Nasema sisi nimeisogeza sana mbele. Hapa kuna gear lever, au sio bwana? Alafu kuna two cup holders hapa, kuna pia kuna space ya kuweka simu and so on. Lakini pia hapa chini unakutana na button za EV mode. Unaweza kuendesha hii gari kwa kutumia umeme peke yake, lakini kuna economic mode. Unapoweka economic mode, maana yake engine power inapunguzwa kidogo, unapata excellent fuel consumption. Unaweza ukashangaa unapata mpaka kilomita 40 kwenye hii gari. Siti zake ziko very comfortable, material choice ya kwenye roof ni excellent. Naweza nikasema ni excellent. Unaona nimekaa awkward hapa ni kwa sababu siti nimeisogeza mbele sana, nimeisimamisha ili nikuonyeshe how well the space ya Toyota Aqua iko humu ndani. Sasa tuangalie muonekano wa nyuma wa siti za nyuma, alafu tuiendeshe sasa, au sio bwana? Sasa niko kwenye siti za nyuma za Toyota Aqua. Hii siti ya mbele nimeisogeza nyuma mpaka mwisho, sawa eh? Ili nipime je, akikaa dereva mrefu sana hapa mbele inakuwaje? Nimesogeza hadi mwisho alafu nimeilaza, lakini still nina legroom ya kutosha. Safari hapa naenda fresh, nina headroom ya kutosha, lakini material pia ya mlangoni walioyatumia ni material mazuri. Angalia thigh support, yani almost robo tatu ya paja limekuwa covered na siti. This is a very nice thing. Hii ni kitu kizuri. Kiingereza tu nikisamee kidogo jamani, lakini ni kitu kizuri nilitaka niseme. Lakini hapa katikati pia watu wa lift wameonwa. Hapa katikati hakuna transmission tunnel, alafu pa kuegemea pia hapa pako soft. So hii gari unaweza ukabeba watu watano comfortably mkasafiri, au sio bwana? Sasa watu wanafikiriaga Aqua ni kakibakuli tu. Hii sio kibakuli, actually ni very premium car. Inakuja na JBL sound system. Ehe, ndio kama ulikuwa hujui, inakuja na JBL sound system, au sio bwana? Inakuja na child lock, unyama ni wa kutosha sana. Hapa nyuma niko very comfortable, au sio bwana? Sasa enough talking, let's drive this machine afu tuone inaendesha vipi. Hybrid watu wengi wanasemaga sio gari ambazo ni fun to drive. Let's try Toyota Aqua. Okay, sasa hapa tuko ndani ya Toyota Aqua au Prius C. Cha kwanza kama nilivyokuambia, siti zake ziko very comfortable. Sitting position ni nzuri, lakini hicho kipenda pia hii steering unaweza ukatilt na kutelescope. Kutilt ni kuinyanyua na kushusha, alafu vile vile unaweza ukaivuta mbele. Ehe. Hasa kwa wale watu ambao ni warefu. Ehe, ukiwa mrefu Ukivuta siti nyuma, mikono inakuwa mifupi. So steering ambayo ina telescope unakufuata nzuri sana, hasa kama unasafiri masafa marefu na watu warefu kama sisi, au sio bwana? Visibility ni excellent. Hii gari haina blind spot kabisa. Nilikuwa nategemea hii pillar ikawa ni blind spot, lakini kuna kakioo amekaweka hapa na side mirror ameishusha chini ili kukusaidia kuweza kupata visibility nzuri sana. Lakini pia ile dashboard ilipokaa pale, speed unaiona vizuri, haijakaa away sana from your eyes, lakini yani iko katikati, iko pembeni, kwa hiyo iko kwenye position nzuri. Sasa upande wa teknolojia, well, Toyota Aqua inakuja na teknolojia nzuri kwa sababu kuna vehicle stability control, kuna traction control, kuna ABS, kuna SRS airbags, kuna electronic brake force distribution. Lakini kitu nilichokipenda kwenye hii gari inakuja na hill start assist au hill start control. Unapokuwa kwenye kimuinuko, umetoka nyumbani, kuna kimuinuko alafu kuna barabara kuu. Unapopaki kwenye kimuinuko huku umekanyaga breki, mara nyingi ukiachia breki ile ukanyaga mafuta uingie kwenye barabara kuu, gari nyingi zinaanza kurudi nyuma. So hii ina hill start assist kwamba ukiwa umepaki kwenye incline position, gari haitarudi nyuma hata kama utaachia breki. So it's a fantastic option. Watu wanajiuliza sana kuhusu fuel consumption ya Toyota Aqua. Nataka nirudie tena. Fuel consumption huku, sorry, ni excellent. Ni kilomita 30 average mjini kwa lita moja. Sawa, sehemu ambazo hazina foleni kali. Kukiwa kuna foleni kali inaweza kwenda mpaka kilomita 35. Ni kwa sababu kama nilivyoelezea, foleni kali, hii gari inakuwa unatumia a lot of braking, which is una produce a lot of energy. Ile energy inakuwa transformed to electricity au umeme na motor generator 2, alafu unachaji hybrid battery lako. Sawa, eh? Safari inaenda mpaka kilomita 28. Inapungua, ulaji wa mafuta unakuwa juu kidogo kwenye safari kwa sababu unatumia engine ya petroli muda wote. Nilichokipenda kwenye hii gari, ukiiwasha ni kama imezima, kwa sababu inawasha kwa kupitia MG1. Motor generator 1 ndio ina act kama starter ya hii gari. So kwa sababu ile motor iko powerful, usikii kitu, inakuwa very silent. Lakini hicho kipenda ni Toyota jinsi walivyoamua kutengeneza very excellent engineering kwenye simple design. Hii gari sasa hivi hapa natumia engine ya petroli na mota ya umeme. Sawa, eh? Kuna muda natumia umeme peke yake, lakini hutogundua kwamba sasa hivi engine imewaka, sasa hivi engine imezima. Synchronization aliyoifanya kati ya mota ya umeme na petrol engine Toyota ni excellent. Tunapita kwenye bumps hapa, comfort ya suspension ni nzuri, ni adequate sana kwenye class ya gari hii. Ni gari iko soft yani, sio mineso sana, sio hard sana, iko hapo katikati. Ni gari ambayo unaweza ukavumilika kabisa mpaka kwenye safari ndefu. Sasa kwa wale watu ambao wanataka kununua gari ambayo ni stylish, ni gari ambayo ina style nzuri, fashionable, au sio bwana? Na gari ambayo ina ulaji mzuri sana wa mafuta, na wale watu ambao wanajenga hawahitaji kutumia pesa nyingi sana kwenye fuel consumption, watu wenye misele mingi, watu wenye delivery, au sio wafanyabiashara, chukua Toyota Aqua. Na kwa nini uchukue Toyota Aqua? Ni kwa sababu cha kwanza ni unbeatable fuel economy. Hii gari inatembea mpaka kilomita 35 kwa lita mjini. Sidhani kama unaweza ukapata gari Tanzania hii ambayo ina ulaji mzuri wa mafuta kuipita Toyota Aqua. Sababu ya pili ni excellent space. Interior space ni excellent. Ndani humu ndani ukiangalia kaka gari kwa nje unaona ni kadogo kamejibana, lakini space ya humu ndani ni excellent. Lakini sababu ya tatu naweza nakwambia ni affordable price. Nikikutajia price ya Toyota Aqua utashangaa. So kwa sababu price zinapanda na kushuka, siwezi kuitaja hapa, lakini ina very affordable price. Ukija pale ofisini tutakuagizia hii gari kwa bei ambayo ni affordable, utashangaa we mwenyewe. Sawa eh? Na kipindi hichi cha sikukuu hizi gari ndio za kununua, au sio bwana? Lakini kitu ambacho naweza nikasema sijakipenda kwenye Aqua ni ground clearance. Kidogo ina ground clearance ambayo iko chini, na hii yote inasababishwa na kuwa na drag coefficient ndogo, gari ikate upepo, upate ulaji mzuri wa mafuta. Lakini good news ni kwamba hii gari unaweza ukainyanyua safely, unaweza ukatumia spacer au unaweza ukatumia kuweka tairi kubwa, sawa eh, na gari ikanyanyuka, au unaweza ukabadilisha spring ukaweka heavy duty kidogo. So unaweza ukanyanyua ground clearance ya hii gari vizuri na ukapita hata sehemu zenye barabara ambazo ni korofi vizuri kabisa. Sasa mimi sidhani kama leo nina ya kuongea zaidi kuhusu Toyota Aqua. Watanzania sisi tumekuwa waoga sana wa teknolojia. Gari kama Toyota Aqua inakupa everything. Inakupa look nzuri, inakupa modern technology, fuel consumption ambayo ni excellent, inakupa almost everything. Lakini watu wanaogopa wakiambiana kwamba gari ina umeme mwingi. No, hii gari ina umeme mwingi.
Simple, terms za umeme humu ndani ni AC na DC, electronic. Mfundi yoyote ambaye amesoma umeme ambao ni simple anaweza kujua hii gari vizuri na akaitengeneza vizuri kabisa. Tuache ule uoga. Hii gari ni cheap to maintain kuliko hata ST, kwa sababu brake pad za hii gari za hapo mbele unaweza ukakaa nazo miaka 10. Ni kwa sababu hii gari unavyokanyaga brake, regenerative braking ina engage, so brake pad zako hazitumiki sana, kwa sababu nyuma inatumia drum brake, sawa? Ile Prius kubwa inatumia brake pads mbele na nyuma. So hii gari ni very cheap to maintain. Yaani hii gari mpaka uanze kuwaza kubadilisha betri, na kama unafanya maintenance yote, unatembea full AC kama hivi, kwa sababu AC inasaidia pia kupooza betri ya hii gari. Sidhani kama unaweza kupata shida yoyote. Na ni gari ambayo imeongoza kwa mauzo Japan toka imeanza kutengenezwa. Ni gari ambayo imeongoza, iko vizuri sana. Na Toyota ni baba wa hybrid. So mimi naweza kusema kijana mwenzangu ambao uko kwenye soko unatafuta gari ya kuanzia maisha, hii ni gari nzuri sana kuanzia maisha. Na wale watu ambao wana delivery, wana misele mingi, au wale watu wanakuwa na project kama za ujenzi, unataka upunguze cost kubwa sana za mafuta, fantastic car. Leo nilikuwa na director wangu Genku Urasa. Kumbuka vipindi hivi utavipata kila Alhamisi saa 3 kamili usiku ndani ya Roc TV. Unaweza kutufuatilia YouTube at Roc TV TZ, Instagram at Roc TV TZ. Mimi Dr. Mechanics, unaweza kunifuatilia kwenye Instagram yangu _Dr. Mechanics _. Kumbuka natoa huduma zote za magari. Ninauza magari, ninakushauri unapotaka kununua gari, lakini vile vile ninakusaidia service na matengenezo yote ya magari yote. Ofisi zangu zinapatikana pale Mwenge Mpakani. Until next time, catch me on the next.